Kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, picha ya rais wa jamhuri hubadilishwa kila tunapopata serikali mpya. Sasa hivi picha ya Rais Uhuru Kenyatta inatambulika rasmi katika ofisi zote za serikali na majengo ya biashara. Je, ni nini muhimu kuhusu picha? Frank Otieno anatufahamisha kwamba picha ya rais wa nchi ni ishara ya umoja unaoletwa na urais nchini. Lakini tofauti na wengine, sisi hapa tunakuletea masimulizi ya wapiga picha wa Rais Uhuru Kenyatta kuanzia kampeni hadi kutawazwa kwake. Kama watu waliohudumu karibu naye sana wana mtazamo upi kumhusu?
Ni picha za Rais Uhuru Kenyatta. Kwenye kampeni yake, yeye pamoja na naibu wake William Ruto waliwekeza pakubwa kwenye upigaji picha. Picha zilizotumika kwenye mitandao yao ya utovuti au internet kueneza sera za mrengo wao wa Jubilee.
Labda
KTN Leo ilimtembelea Samuel Miringu ambaye ni kijana aliyebobea kwenye taaluma ya upigaji picha.
majukumu yangu haswa ilikuwa ni kupiga picha nyakati za kampeni.
Miringu anagundua jambo moja kwamba kwenye picha zote anazompiga Rais Kenyatta, anaona sura changamfu ya mtu asiyetengana na watu.
Zile nyakati watu tu watacheka tu ghafla na yuko hapo katikati yao na wanafurahi pamoja, kumuonyesha kama mtu ambaye ni mtu tu wa kawaida, yani sio mtu wa hali nyingine ambayo watu wangekuwa wameambiwa hapo awali.
Hata ingawa hujawahi kukutana na Rais Kenyatta ana kwa ana, picha hizi zitakuonyesha au kujibu maswali yako juu ya ni vipi uhusiano wake na wale walio karibu naye kazini au popote pale.
Kwa hivi sasa hayo yamebadilika, lakini nadhani ni kwa kuzingatia ile usalama wa urais. Ukiona kama sasa hivi hana ile uwezo, hana ule uwezo wa kusema mahali atakaa kwa gari yake ile anayo abiria. Lazima akae nyuma, aketi nyuma kama rais. Hawezi kuwakimbilia watu, tuseme mahali ameenda akapata umati wa watu, hawezi kimbilia wananchi akawasalimu kila wakati. Kuna nyakati zingine atazuiwa kufanya jambo kama hilo.
Kwingineko tunampata Emmanuel Jambo. Ni mtaalamu wa upigaji picha zinazotumika katika matangazo ya biashara. Akiwa katika harakati za kutafuta kibaba hapa, na muomba anitengee muda wa dakika chache anieleze kuhusu uhusiano wake na Rais Uhuru Kenyatta.
Be working a lot with His Excellency, the President, and as far as like big functions, part of his personality, basically, his personality will be coming in from time to time to shoot him in his essence, in his just regular element, and we're trying to get a photography photos that could be used for his books, later on for his own publication. It's just him as a person.
Emmanuel ni mzoefu wa kupiga picha za mabango ya biashara na kwamba kwenye kampeni za Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto, raia huyu wa Sudan Kusini alikuwa nao sako kwa bako.
We took, I think, about 15 takes, 15 takes, because he don't have a lot of time to waste, first of all. And they chose this one, they liked this one, the smiley one, much better. So we ended up coming again at night. But this time, he decided he wanted everybody to choose and vote. Since it's a new democracy too, so they chose the whole family, everybody's at home, the cook, the chefs, the deputy president was there too. So they voted and they chose this one, which we originally chose from the studio. We really liked this one.
Kama kijana anasema kufanya kazi na Rais Kenyatta hakumtatizi. Baada ya rais kutangazwa mshindi, sasa Emmanuel alipewa jukumu la kumpiga picha kama rais. Na mtazamaji, Emmanuel Jambo, raia wa Sudan Kusini, ndiye mtu maarufu aliyekuwa ametwikwa majukumu yote ya kumfotoa ama kumpiga picha Rais Uhuru Kenyatta katika shughuli za kampeni hadi sasa anapokuwa rais. Picha hii ni picha ambayo alifotoa kwake nyumbani na ndiyo itakayotumika kwa ajili ya kutambua taasisi ya urais katika ofisi zote za serikali kila mahali. Kazi aliifanya na mashine hii, mashine ambayo kwa kweli ndio hii, sio nyingine.
Ni hii hapa. Frank Otieno, KTN Leo Jumamosi.